Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugirabu nimukwenda gwika nimugwika practice augerwo mbu ni augerwo mbu ni augerwo mbu. Asante. Yangu ilikuwa ni hayo. Finally, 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 mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na Kamatimo. Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Finally, nĩ mũĩ twĩna kĩama kĩerũ. Mwĩ tayari? Nĩ mũgoka Nairobi? Nĩ mũgoka? Nĩ mũgoka? Nĩ mwetereire? Nĩ mwetereire? Asante. Sasa ndio niite viongozi. Sasa ndio niite viongozi. Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mimi nimeona wazee wetu wa Kikuyu Council of Elders na wale wa Kiama Kiama, tumeongea na dada wetu Martha ambaye ndio tumepatia jukumu kutuunganisha. Aweke Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama tuongee lugha moja, because we are uniting our people in purpose. Mimi ningetaka kwanza nimuite chairman wa chama cha Jubilee ile ya Uhuru Kenyatta, anaitwa Bwana Saitoti, akuje aseme jambo, just 1 minute, so that from there we can be able to proceed. Mheshimiwa Saitoti.
Wamunyoro oi! Wamunyoro oi! Harambee! Harambee! Kama vile People's Deputy President amesema, majina yangu ni Saitoti Torome na nilikuwa nafanya kazi kama PS ile serikali ya Uhuru Kenyatta, na nimefurahi leo kuona bosses wangu watatu. Sicily Kariuki alikuwa waziri, Fred Matiang'i alikuwa waziri na Eugene Wamalwa pia alikuwa waziri. Hao bosses wangu tulifanya kazi mzuri na wao na ndio tuko hapa sasa. Yangu ni kitu moja tu ama mbili. Tumeanza kuuziwa uoga, na ile uoga tumeanza kuuziwa na watu wa UDA na Kenya Kwanza ni kwamba it is not possible for this KK government to be one term. Nataka kuwaambia hivi, imefanyika katika nchi ya Malawi, ikafanyika Zambia mara kadhaa, ikafanyika nchi ya Ghana. Ni nini haiwezi kuifanya isifanyike Kenya? Sio itafanyika? Na hiyo itafanyika tu kwa sababu ya kitu kimoja, tukiungana kutoka Kilifi mpaka Kitale, tuungane kutoka Lamu mpaka Laikipia, kutoka Mombasa mpaka Moyale, sisi zote tuungane tuwe kitu moja, na hii serikali itaenda asubuhi na mapema, tuchague serikali ambaye itarudisha ile heshima. Kenya inafaa kuheshimiwa. Kenya ni nchi kubwa na sisi ndio tutaikomboa. Asanteni sana.
Haya, tuko na kiongozi wa Wamasai, seneta wetu kutoka Kajiado, Mheshimiwa Ole Seki. Pigieni yeye makofi.
Asante sana. Watu wa Wamunyoro, hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana. Your Excellencies, viongozi wote walioko hapa na wananchi na Wakenya kwa jumla. Mimi ninatoka Kajiado na mimi ni senator aliyechaguliwa na watu wa Kajiado na ninasimama na Wakenya kwa niaba ya watu wa Kajiado. Tuko hapa kwa sababu tunaona mwamko mpya. Wakenya tayari wameamua. Na wameamua kwa sababu serikali ambaye tulitengeneza, mimi nilikuwa senator wa UDA, lakini saa hii uniambie mambo ya UDA, utakula irungu. Tunaelewana? Na kwa sababu ninajua kusikiza watu ambayo wameniweka nafasi hii, na pia sauti ya Mungu ambayo imesema UDA ni term moja, asubuhi na mapema, mimi nimekataa na mambo ya Ruto. Na mimi nashukuru watu wa Mlima kwa sababu mmekuwa wa Kenya halisi. Mlipoambiwa ya kwamba hamwezi chagua mtu mwingine, mlimweka Kasongo. Kweli si ukweli? Sasa hivi mimi nimewaamini kwa sababu mmesema Kasongo, Kasongo, hiyo ninawaamini. Kwa hiyo nataka kusema ya Wamasai walikuja hapa wakaimba, na tutasimama na watu wa mlima kama Wamasai kwa sababu tumechukia uongo. Mheshimiwa, ni ukweli ya kwamba juzi rais alikuja pale Kajiado karibu na Taveta hapo, aka launch barabara ya kwenda kutoka Ilasit kwenda Taveta. Baada yeye kuondoka, tractor zikamfuata. Sasa hii uongo, mi nataka ndugu yangu Muturi akikuja hapa, Mheshimiwa Linturi akikuja hapa, atuambie wamevumilia kiasi gani kwa hii serikali na cabinet ya Rais Ruto. Maana mi naona kama walikuwa wanapitia mengi sana. Na kwa sababu ya hiyo nataka kushukuru Your Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the people of Kenya, kwa sababu wewe umekuwa kiongozi. Wakati tulipokuwa tunataka kukutoa hapo kwa impeachment Senate, mimi na Methu na Karugu na senators hao wengine tukakuja kwako tukakuambia just resign. Wewe ukasema, na mimi ninasema leo mbele ya hao watu, siwezi wacha watu wangu. You are just a real man. Wewe ni kiongozi kweli. Ukaacha mengi ambayo ilikuwa katika ile ofisi na ukakuja kusimama na watu wako. Na mimi nashangaa kwa sababu gani watu wanachukia watu wakisimama na watu wao. Wakati Raila alifukuzwa pale Ethiopia, alitoka kutoka Inaitwa nini? Addis Ababa, akaenda Mombasa, wakakutana na Kasongo, akaambiwa sign karatasi. Alisema ataenda kuwasiliana na watu wake. Alienda wapi? Alienda wapi? Kwa nini alienda kuwasiliana na watu wake wa Kisumu? Bondo. Maana hakuna mtu hana kwao. Shika mlima sawasawa. Na ndio sababu unaona Kalonzo ako hapa, maana anajua uko na kitu. Tunamshika Kalonzo maana tunajua ako na kitu. Ndio huyu saa hii Matiang'i tuliona jana, tumeona ako na kitu. Tunaona ndugu yetu hapa Eugene ako hapa, tunaona ako na kitu. Tukishikanisha kaunti hizi zote, Ruto anaenda nyumbani saa 1. So harambee! Harambee! Thank you, Your Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Ole Seki. Sasa ningetaka mnisaidie tumkaribishe kiongozi wetu kutoka